Huenda ikawa mtoto wako yuko darasani anataabika katika kusoma na hata kuandika pasi na wewe mzazi au mwalimu wake kujua. Mtazamaji, hii ni kulingana na ripoti ya shirika la Uwezo. Haya yanajiri huku mwanafunzi mmoja kutoka kaunti ya Taita Taveta akikosa shule mara kadhaa licha ya matokeo yake mema darasani kutokana na matatizo ya macho yanayomkumba. Taarifa ifuatayo basi inaelezea zaidi.
Agnes Mwaniki anajaribu kuandika anachoona ubaoni, ila macho yake hayampi nafasi hiyo. Mwalimu wake katika shule ya msingi ya Rakeke, Emmanuel Mshigati, anamsimamia ili kuhakikisha kuwa hafanyi makosa katika kile anachokiandika. Huku wenzake wakiendelea kunakili walichoandikiwa ubaoni, Agnes anasita sita akikaribia kitabu chake ili asikosee.
Wakati mwingi ni mpaka nimsaidie ili aweze kuandika, kwa maana hawezi kuona kule ubaoni, lakini ni mtoto mzuri, anafanya vizuri darasani. Nikimpatia kazi ni mpaka nimsogelee karibu, nijaribu kumsaidia, nimwambie andika kitu fulani, na saa ingine nimuonyeshe kabisa, lakini anateseka, anapata shida katika kusoma kwake.
Sio mara ya kwanza kwa walimu kulalamika kuhusu uwezo wa kuona wa mwanafunzi huyu, ikiwa lazimu kumuita nyanyake ambaye ndiye mfadhili wake ili kumtafutia dawa. Agnes alipelekwa katika kliniki ya macho ya Mwatate, lakini wahudumu hawakupata tatizo lolote.
Walipompima walisema si mgonjwa, wakaniambia nimpatie mtoto ni matunda, niwe ninampatia matunda. Nikaendelea na kumpatia matunda, lakini sijaona mabadiliko. Wakanipatia miwani, wakaniuzia shilingi 250, nikamnunulia, nikaja nayo hapa nyumbani. Ile miwani hakuna lolote, sikuona usaidizi wowote kwa ile miwani. Ikabidi ile miwani huyu mtoto akaachana nayo.
Shule ya Rakeke iko umbali wa kilomita 18 kutoka nyumbani kwao anakolazimika kutembea ili kufika shuleni. Mara nyingine inamlazimu nyanyake kutembea hadi shuleni ili kumchukua Agnes kila pale macho yanapomuuma sana. Nyumbani kwao katika kijiji cha Rakeke, hali yao ya kifedha sio nzuri. Nyanyaye Agnes anasema kuwa amejaribu kutafuta mhisani wa kumtibu Agnes macho, lakini ameambulia patupu.
Nilikuwa darasani sioni vizuri, naomba nisaidiwe nipate matibabu ya macho, nisaidie nyanya.
Sina uwezo, nakula vibarua bila kuenda kwa kibarua siwezi kula, na ninamtaka huyu mtoto asome ili baadaye aje kunisaidia na yeye mwenyewe ajisaidie.
Kama angeweza kupata mfadhili, mtu wa kumsaidia, ingekuwa ni vizuri, kwa sababu mimi mzazi naye mfahamu wa kwake ni nyanya yake ambaye anakaa naye, na nyanya mwenyewe hana uwezo. Yeye ndio huwa namuona akija kwa shughuli za kishule kuhusiana na huyo mtoto. Hali yao si nzuri kifedha, na pengine shida inaweza kuwa ni na nyingi tu, lakini hiyo familia haina uwezo wa kuweza kumshughulikia huyu mtoto.
Kulingana na shirika la Uwezo, ni watoto wengi wenye tatizo la macho pasi na kutambulika. Kitaifa ikikisiwa kuwa 2% ya watoto kati ya miaka 2 na miaka 16 wakiwa na matatizo ya macho. Matatizo ya macho yametajwa kuchangia kudorora kwa uwezo wa kusoma darasani, huku 52% ya wanafunzi darasani wakati ya miaka hiyo hiyo wameripotiwa kuwa na uwezo wa kusoma Kiingereza wakiwa darasa la pili, huku 18% wenye matatizo ya macho yote mawili hawana uwezo huo. Huenda kuwa wanafunzi wengi waliomo darasani wana matatizo ya macho na changamoto ya kusoma kwa jumla, wengine hata wakipuuzwa darasani na kufanywa kukaa nyuma kwenye darasa. Wazazi wakitakiwa kuwa macho kuwaelewa wanafunzi ili kutafuta suluhu ya kudumu. Saida Swaleh, KTN Leo.